Sikujua kama leo unakuja kulala hapa jamani. Nilijua itakuwa ni zamu ya mke wako. Nilijua leo unalala mwenyewe na umekuja dadi.
Ina maana unataka kuniambia kwamba hujafurahishwa kabisa na ujio wangu mimi hapa? Unaonekana kabisa kuna mtu mwingine ulikuwa unamtarajia.
Hapana dadi, mimi sijasema kwamba kuna mtu mwingine nilikuwa namtarajia. Nawezaje kufanya hivyo wakati wewe uko hapa ni mpenzi wangu? Lakini nilijua leo ni siku ya makandokando kwa mke wako, kwa sababu ulilala tayari kwa Miriam na kwangu tayari ilikuwa imeshapita. Ili tusimtenge ule mama jamani, akajisikia kama tumemchukua mume wake na hatutaki tena kushia na yeye. Hiyo ndo maana yangu, lakini sio kwamba eti nakufukuza dadi. Ukiamua kulala hapa hata kama ni miaka 7, mimi naruhusu.
Mimi nawajua wasichana kama wewe mwenye roho na akili ya kitapeli. Umekaa kwa ajili ya pesa zangu, na wakati wote macho yako yamekaa juu kama kinyonga. Muda wote unaweza ukanipotea. Ndio maana wakati wote umekuwa ukilalamikia masuala, huyu ana hichi, mimi sina hiki, huyu ana hichi, mimi sina hiki, lakini unashindwa kuweza kunipokea na kuweza kukaa na mimi vizuri. Melissa, leo na kesho nimeumwa huko barabarani. Wewe kweli unaweza kunitunza? Kwani nimekwambia mke wangu anapata shida?
Kiukweli dadi, hebu nisamee jamani. Mambo sikutaka yafike huko yalipofika, lakini anaona kama vile amekimbia kwa haraka sana. Dadi, mimi nilikuwa namaanisha tu ili bi mkubwa naye ajisikie na amani, lakini sijamaanisha kwamba eti labda nina maneno mengine yoyote ya kuweza kuongea mabaya kukuhusu. We ni mtu mwema, tena umekuwa mwema sana kwetu. Umekuwa ukitutunza, ukituhudumia na kutupatia kila kitu tunachokitaka. Tunawezaje sasa kupiga kelele? Haiwezekani.
Unaongea kama kinanda kilichoisha betri. Wewe ni kuongea tu. Nimesema leo nitalala hapa, utaniandalia kila kitu kama mke wangu.
Kiukweli sikuja hapa kuja kutengeneza urafiki na wewe. Nilitaka tu nifahamu huyu mwanamke ambaye tunashare naye mume, mke mwenzangu, ni nani, ili niweze kujua ni kwa sababu gani uliamua kufanya hivyo kwa mume wa mtu. Ni kwa sababu gani uliamua kutembea na mume wa mtu? Ina maana hakukwambia, hukuona dalili zozote kwamba Meya ana mke wake, au ulidhani tu kwamba yule bwana amejitengeneza na kufika pale alipo? Mwanaume yeyote unayemwona ana mafanikio na amependeza, tambua kuna mwanamke nyuma yake ambaye amepambana. Nadhani ni kweli. Mimi mwenyewe sijaja kutengeneza urafiki na wewe. Hivi nikuulize wewe, unaniona mimi ni mwanamke nimekaa kabisa, yani nitakuwa natamani kuweza kurukia katika ndoa za watu ama nitakuwa namtamani mume wa mtu? Ni kitu gani hasa nilichokikosa mimi Moana? Unaona, au nina kasoro gani nianze kukimbiliana na waume za watu? Mimi ningejua ule kibwengo kwamba ana mke wake, wala hata nisingehangaika. Nahangaika kwa sababu gani? Nataka nini? Ana kitu gani cha ziada ambacho labda huko kwingine kote nitakuwa nimekosa? Baada ya kumtumia vile ambavyo ulivyoamua kumtumia, sasa unaweza kusema chochote vile kumuhusu. Nikuulize binti, wewe ni binti mdogo, sio binti mdogo sana, ni binti wa makamo. Unatakiwa kuwa na familia yako, lakini mpaka sasa hivi umeingilia ndoa za watu na kuweza kuharibu mahusiano ya watu. Hivi unafikiri wewe katika ndoa yako utakuwa kwa amani? Utaishi kwa amani? Na nataka nijue tu kitu kimoja, bado unamtaka Meya ama tayari uhusiano wenu ulishakwisha? Mi naona tu yani hapa umekuja kujichanganya. Yani kama taarifa ulizokuja kukusanya, huyo wakala wa sensa ashapotea. Ngoja nikwambie, mi naitwa Moana. Nimetoka katika kijiji ambacho yani kina shida, watu wake wamekauka, wamekomaa. Yani ni kama sikio la kufa. Mimi ningetaka kuendelea na huyo Meya, hata usingeniambia kitu chochote, wala nisingekusikiliza kwa sababu sina mtu yeyote ambaye anaweza kuniwekea mimi vikwazo. Lakini mimi nilipokuja kugundua tu kwamba ni ana mke wake, niliamua kujitoa. Na ndio maana nilienda kijijini, nienda nikapumzika, kwa sababu uongo wake. Mwanaume ana kilimi cha uongo, yani kilimi chake kimekaa, yani sijui kama hata cha nyoka aliyemdanganya Eva akala tunda. Kwa hiyo unataka kunihakikishia kwamba sitokukuta wewe na Meya sehemu yoyote ile? Na kama nikikukuta, unanihakikishia kwamba mimi niweza kukufanya kitu gani? Kwa sababu kuanzia sasa hivi umeshajua kwamba Meya na mke wake. Naitwa Maribel, ni mfanyabiashara mkubwa hapa nchini na nina pesa. Naweza kufanya kitu chochote ninachokitaka. Sikatai, wifi yako anaweza akawa anakusaidia vitu viwili vitatu, lakini huyo sio sababu ya mimi kuweza kukwamisha nguvu zangu nilizoziweka kwa Meya. Ni either nimboromoe arudi pale awali, ama Nimjenge tuweze kuendelea pamoja.
Nini kitakuwa kinaendelea pale? Mbona wanaonekana kama wanatupa mikono? Zisije zikapigwa ngumi pale, itabidi nikapate kuokoa. Na huyu mke wangu anamtafutia nini huyu mwana? Tayari nimeshamwambia yeye ni mke wangu. Anachohangaika ni kitu gani? Ina maana haniamini? Ina maana nimekuwa ni mtu ambaye siaminiki kiasi hicho? Sitoruhusu kabisa waweze kupigania hapa. Hii itakuwa ni aibu kwangu. Mke wangu namjua, ni mtu ambaye ni mshari.
Hivi wifi yangu, mbona unateseka kiasi hiko? Yaani wewe wa kukaa na kuanza kumzongazonga Kibaukata huko, kumvizia Kibaukata? Wifi yangu, hivi unajua kwamba Faridi ni kama vile anakufuatilia na amesha kuona huko, kwa sababu kuna wakati ambao Faridi alikuulizia na mimi nilishindwa kutoa majibu kwamba uko wapi. Kumbe wewe huko unamnyemelea Kibaukata. Mtagombana tena na Faridi muda so mrefu. Kiukweli wifi yangu, wacha tu mimi nigombanie penzi, kwa sababu mimi sijawahi kupata mtu akanipenda vile inavyostahili. Sasa kama Kibaukata atanipa hiyo nafasi ya kuweza kupata pendo ambalo halina mamlaka, mimi niko tayari. Huyu mume wako huyu mlevi mbwa, manake ndo niseme hivyo, ambaye anakunywa pombe mpaka anajikojolea, hata akiongea kitu gani mimi siwezi kumsikia. Unaamini kwamba Kibaukata kweli anaweza kukupenda wewe? Kibaukata ni mwanaume sote tunayemjua anayependa mteremko. Anapenda wanawake wanaompatia pesa. Hao ndo watu ambao wanawaona wa maana. Wifi yangu, mimi ninavyojua hauna pesa yoyote na hufanyi kazi popote. Tena ni mvivu kupitiliza. Utapata wapi pesa ya kuweza kumtunza Kibaukata? Atapeperuka kama njiwa na kwenda huko alikozoea kwenda na kutunzwa. Wifi yangu, hao wanaompatia pesa ni wanawake wajinga tu. Mimi naweza kumpatia Kibaukata mapenzi, tena penzi motomoto, penzi msumeno, likimkata likamranda mpaka akalainika, wala hata asiwe na mahali pa kulilia tena, akafanya kazi na kuniletea mimi pesa. Wacha utaona, nipatie tu nafasi, halafu utaona namna ambavyo nitakavyokuonyesha kwamba mwanaume ni vile unavyomtengeneza. Na mimi niko tayari kuweza kumtengeneza Kibaukata. Yuko na najua kabisa yuko na uchungu, hana mtu wa kumliwaza, huyo mama Gongo mwenyewe ni chakula ya wote, lakini niko mimi naweza kumpatia penzi motomoto murua. Sawa, hayo unayoyasema, sisi tuko hapa tutakuwa tu ni watu wa kutazama.
Yaani Melissa sijui naye yuko wapi. Najaribu kumpigia simu lakini hata ashiki jamani. Angekuja basi hata tuweze kuangalia movie. Mimi nimechoka na huyu mzee na kama vile nazidi kuchanganyikiwa. Alafu atakuwa amepata wapi hizo taarifa? Nakumbuka mimi na Melissa ndo ambao tulikaa chini tukawa tunaongelea kuhusiana na swala hilo. Ina maana kuna Sitaki kufikiria hivyo kwamba Melissa atakuwa anani snitch. Melissa hana mazoea na mpenzi babu, hana mazoea naye. Lakini sasa ni nani atakuwa amefikisha huu ujumbe? Au ameniwekea kirekoda huku ndani?
Yaani mama, unataka kumrudisha yule mwanamke ambaye sitaki kumuona katika hii nyumba, yule mwanamke aliyoniona kama mimi sina thamani ya kitu chochote. Mama, kwani unapenda kunivunja moyo? Yaani mama, kila wakati ninapokuja nakutana na hadithi ambazo hazinipendezi hata kidogo, hadithi ambazo hazivutii. Yaani nikija hivi nakutana na hivi, nikija vile nakutana na vile. Ni nini sasa? Huyo mwanamke wa nini hapa? Unamleta aje afanye kazi gani hapa?
Huku ni nyumbani kwangu. Brown, hutonipangia ni nini ambacho unataka eti kiweze kufanyika. Brown, hapa ni nyumbani kwangu. Mimi naweza kuamua ni mtu gani ambaye anaweza kufika hapa nyumbani kwangu. Yaani wewe unachoweza kukifanya hapa ni kama ungeweza kunipatia usaidizi uweze kufanya usafi, lakini hata hiyo pia huwezi Brown. Wewe unaweza kusafiri na kwenda huko unakokwenda, sijui ni biashara gani unazozifanya ambazo hata faida hakuna, na sijawahi kukaa na kukuzuia kuweza kufanya mambo yako hata dakika moja.
Hivi mama, wewe tatizo lako ni nini haswa? Tatizo lako ni nini? Hakuna kitu ambacho Brown atakifanya katika maisha yako mamangu uweze kukubali ukasema kwamba hiki kitu sasa Brown umefanya kitu kizuri. Kila wakati ni kulalamika tu. Nijue tatizo lako hasa ni nini? Yule Jackie ndo ambaye unataka kumleta huku nyumbani aje afanye usafi? Mama, umekuwa ukifanya usafi wakati wote huu.
Haya basi, kama unataka mfanyakazi, kwa nini usiajiri mfanyakazi mwingine mpaka ukamleta yule mwenye mashavu kama visadolini ambavyo vimejaa maji?
Kwa nini nikachukue mtu ambaye sijui eti Brown? Kwa sababu gani baba? Nikabebe mtu huko, nije nibebe jambazi, nibebe kibaka, aje hata baadaye hata na kuninyonga, aweze hata kuninyonga. Ni kwa nini nikabebe mtu wa namna hiyo? Brown, mimi nimeshampenda yule msichana, anaweza kufanya kazi, anaweza kujituma, anaijua hii nyumba vizuri. Eti kwa sababu wewe humpendi haimaanishi mimi nisiweze kumleta hapa. Mimi ni mama yako, ninakushirikisha tu baadhi ya mambo, lakini mimi ndo ambaye ninayefanya maamuzi. Atakuja hapa.
Ni kwa sababu gani hata nimekaa hapa? Kulikuwa kuna umuhimu wowote wa kuweza kukaa na kukusikiliza mama? Kwa sababu kila wakati lazima unidisappoint. Fina, inaonekana kabisa baba yako wewe hataki kabisa uweze kuondoka hapa nchini. Hataki kabisa wewe uanze safari yako ya maisha. Baba yako ameshajiamulia kwamba wewe maisha yako yatakuwa ni hapa, kwa sababu tayari ameshakukabidhi kampuni, anataka aweze kuona kampuni yake ikiwa inaendelea. Sijui kama mapenzi yetu sisi yataweza kufika mbali. Ni kweli nakupenda na ndio maana nimekufuata hapa, lakini mimi sitoweza kuhamisha mapenzi yangu kutoka eti nikahamisha makazi yangu kutoka UK nikaja hapa. Ni uongo, ni uongo kabisa.
Kwa hiyo Marcel, ulikuwa unategemea mimi ndo niweze kuhamisha makazi yangu na kuweza kuhamia tena UK nikapata kuanza mwanzo? Sikatai UK panaweza pakawa ni pazuri, lakini sio pazuri kwangu kwa sababu mimi tayari nina maisha hapa. Mimi nakupenda na kusema kwamba mapenzi eti ya mbali, huo utakuwa ni uongo. Marcel, ni bora kama unaona kabisa hiki kitu hakitowezekana, ukaondoka tu mapema. Hakuna haja ya kukaa hapa na kuanza kushikilia sehemu moja.
Inaonekana kabisa yani hata una muda kabisa kupigania penzi letu. Hivi kuna shida gani mamako akakaa katika hiyo kampuni akafanya kazi na sisi tukaendelea na maisha yetu? Kwa hiyo wewe unategemea kabisa kuweza kukaa hapa katika biashara za baba yako, ikitokea zimeanguka? Wewe Fina, nilijua kabisa kwamba utaachana na ule utoto tuweze kuambatana na kuanzisha safari ya maisha pamoja. Nilijua hilo, lakini naona bado umeshikilia msimamo wako wa kuto kuondoka nchini.
Na mimi nilitambua kwamba bado unanipenda kwa dhati kabisa. Umeacha ujinga wako, umesahau mpaka mimi kurudi nchini ni baada ya wewe kukufumania ukiwa na kale ka mwanamke, eh? Umesahau. Leo unataka kunidanganya mimi niweze kuacha kampuni yangu iweze kuanguka, kampuni niliyokabidhiwa na baba yangu, nije nikaanze maisha upya, na bado uje baadaye uje unisaliti. Nitakuwa ni mjinga kiasi gani? Marcel, mi naona haya mahusiano hayawezi kufika popote. Wewe rudi tu nje, mimi nitajitafuta.
Sijui ni kwa sababu gani nilipoteza muda wangu kuja huku Tanzania. Kwa nini nilipoteza nauli yangu wakati nilijua dhahiri kabisa hiki kitu kingeweza kufikia, yani mwisho wake usingekuwa mwisho mzuri. This is so stupid of me. Nilifikiria kitu gani? Nilifikiria kwamba ungeweza kubadilika. Ah, I just wasted my time. Na kesho naondoka.
Okay, kama kesho unaondoka itakuwa ni vizuri. Nikutakie safari njema.
Hivi wewe nikuulize, una kazi gani za usiku wewe? Sisi umetuajiri wakuja kukufungulia nyumba usiku wa manane, unatoka wapi? Una biashara gani ambayo unafanya? Au umeanza wanga sasa hivi, umeanza kupaa? Kwa sababu mimi tokea nikujua huna kazi yoyote ya msingi ambayo unaifanya, huna chochote cha maana ambacho unakifanya eh? Eti wewe ndani ya nyumba yangu unaruka kama siafu, leo uko hapa, kesho uko hapa. Nimekuona huko na kale ka kijana kiba ukata ka kijana ka wamama ambao wamechoka.
Hivi Faridi, unajua mi ni dada yako mkubwa? Yaani mimi ni dada yako mkubwa na unavyonigombeza ni kama katoto kako vile. Ina maana mimi siruhusiwi kuweza kutoka na kupunga hewa safi? Eti Faridi, umeniona na kibao kata, kama nilikuwa namsomesha somo labda la maisha, wewe unawezaje kujua? Kuniona na kibao kata haimaanishi kwamba kuna kitu chochote kinachoendelea. Kaka yangu, hebu niachie nipatie uhuru jamani, na mimi niweze kupata uhuru wa kutembea na kuvuta hewa safi.
Wewe weka kiuno juu juu kama ngazi ambayo haina mkia, ndipo utakapojua. Una kazi ya kutembea tu kutembea tu, eti mimi ni dada yako mkubwa, dada mkubwa ambaye anaruka na vijana wadogo.
Wewe una biashara gani na kibao kata ukamfundisha somo gani wewe? Huko kichwani kwenyewe hakuna kitu chochote zaidi ya paka. Halafu unataka kuja kuniambia tu ulikuwa unamfundisha kibao kata. Ukamfundisha kitu gani? Kuanga ama ni kitu gani ambacho kingine unachokijua?
Tatizo kaka yangu, umejaa madharau. Yaani madharau ndo kitu pekee ambacho umejaza. Faridi, mtu hawezi kukaa kwa amani, yaani ni lazima umdharau, lazima utupe ndoana huku na kule. Yaani ni matatizo baada ya matatizo. Hatuwezi kukaa kwa amani, hatuwezi kukaa tukapumua vizuri. Yaani Faridi, wewe ni shida baada juu ya shida. Nini jamani? Faridi, mimi sijakuvunjia heshima. Hebu nipatie uhuru wangu niweze kuvuta hewa safi.
Hewa safi utavuta nyumbani kwako. Hapa sitaki mambo ya upumbavu, sitaki ujinga, usiniletee ujinga.
Mama Moana, kiukweli mimi niseme nashukuru sana. Asante kwa upendo wako, asante kwa kuweza kunitia nguvu. Naona sasa niko tayari kuweza kukabiliana na Frenki. Niko tayari kuweza kwenda kumweleza kile kilichotokea. Siwezi kukaa na kujificha katika kivuli changu mwenyewe. Ni lazima niweze kufika na kuweza kuikomboa familia yangu, nyumba yangu. Siwezi kupoteza kila kitu ambacho nimekuwa nacho. Lazima nimwelezee namna ilivyokuwa. Kiukweli mimi nikutakia uweze kufika salama na ukapate kumaliza mambo yako yote ambayo uko nayo. Najua inaweza kuchukua muda kuweza kutatua kila kitu, lakini naamini utafanikiwa kuweza kufanya utatuzi na mambo yataenda vizuri. Sidhani kama ataweza kukusumbua hivyo kwa muda mrefu. Naamini atakusamehe. Wewe ni kujishusha na kumwonyesha kwamba umetambua makosa yako. Naamini kabisa yule mzee atakusamehe. Kiukweli siwezi kujua kuhusiana na hilo, lakini ninachoomba ni kwamba aweze kunisamehe, kwa sababu hata mimi pia nimechoka jamani. Nimechoka kuweza kupigana hizi vita zisizokuwa na mwisho. Natamani kama ningeweza kurejesha nyakati nyuma, lakini pia bado haiwezekani. Ninachoweza kwenda ni kuomba msamaha. Natumai ataweza kunisamehe, kwa sababu mimi siwezi tena. Hizi vita zimekuwa ni ngumu. Kutakie tu Mwenyezi Mungu akutangulie sia. Najua sote ni binadamu, tuna mapungufu yetu. Kuna wakati mwingine tunafanya maamuzi ambayo yanaweza akatupeleka sehemu mbaya, lakini na imani kabisa Mwenyezi Mungu huko alipo anaweza kutusamehe. Sasa kama Mwenyezi Mungu anaweza kutusamehe, binadamu ni nani? Usiogope. Wewe nenda kakiri makosa yako na utasameheka. Utanipatia taarifa vile kunavyoenda. Nashukuru sana wifi, tena nashukuru sana kwa nauli, kwa sababu kama sio wewe sijui kama ningeweza kurejea tena mjini. Mimi niseme tu, wema wako nitaendelea kuukumbuka kila wakati, na maneno yako nitayafanyia kazi. Na kusii, pindi yatakapokuwa mambo mabaya huko mjini, usiache tena kunipokea.